Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu leo hii katika tukio hili muhimu la kihistoria la uzinduzi wa safari ya moja kwa moja ya shirika la ndege la Air Tanzania kati ya Dar es Salaam na Victoria hapa Seychelles. Aidha, niruhusu mwanzoni kabisa kuwasilisha salamu za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kutoka kwa serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, tukio hili ni zaidi ya uzinduzi wa njia ya ndege. Ni ishara ya maendeleo, ushirikiano wa kimkakati na matarajio mapya kati ya mataifa yetu mawili. Viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, njia hii mpya itajenga daraja muhimu linalounganisha masoko, watu na fursa za kiuchumi. Kwa Tanzania, itaimarisha nafasi yetu kama kitovu cha safari za usafiri wa anga Afrika Mashariki. Kwa nchi ya Seychelles itafungua milango mpana wa kufikia soko la Afrika na kuongeza mtiririko wa biashara na utalii. Means more tourism, means more people they will come to Seychelles. Hii ni hatua inayothibitisha kuwa usafiri wa anga ni njia ya maendeleo ya uchumi wa kisasa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, safari hii ya moja kwa moja inaleta manufaa makubwa ikiwemo ya kwanza, kupunguza muda na gharama za usafiri kati ya Dar es Salaam na Victoria, Seychelles. It's going to minimize the cost and time of traveling between Dar es Salaam and Seychelles. Secondly, kuongeza urahisi wa safari kwa watalii na wafanya biashara. Sometimes ago, people, if they want to go to Dar es Salaam, they should travel maybe through Addis to Dar es Salaam. Now we're going to cut down that. 2 hours, you'll be here, 2 hours from Dar es Salaam to Seychelles. And number tatu, itachochea ongezeko la wageni na uwekezaji. Definitely the inflow of the people who is coming in Seychelles will go up. And also we expect a number of investors will come here. Pia, in Swahili, I need to talk in Swahili, not in English, sorry. Pia, itatoa fursa ya kipekee ya kutangaza vivutio vya nchi hizi mbili. Kwanza, Seychelles ina sifa kubwa ya fukwe za kuvutia. Hapa kuna sifa kubwa sana. Tatu, itatoa fursa kwa mbuga za Serengeti na urithi wa asili wa Tanzania. Route hii tunayofungua leo itatoa fursa kubwa ya usafiri au ya wageni kwenda kutembelea mbuga za Serengeti. Na tatu, itatoa utajiri wa utamaduni na fukwe za kipekee za Zanzibar. This is a special opportunity for Seychelles people to go to Zanzibar. When I look to the face of the minister, she wants to go to Zanzibar. You want to go to Zanzibar. Madam here, Amanda, want to go to Zanzibar. Everyone here want to go to Zanzibar. Am I right?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya shirika la ndege Tanzania ATCL Profesa Neema Moli anasema uzinduzi wa njia hiyo inaenda kuongeza idadi ya watalii na kurahisisha ufanyaji wa biashara.
Sisi mataifa yote mawili haya tunafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwa na safari hii ya moja kwa moja tutawawezesha wafanyabiashara kutoka Tanzania bara, kutoka Zanzibar kuja kufanya biashara hapa Seychelles, lakini vile vile hata wafanyabiashara kutokea Seychelles kwenda kufanya uwekezaji na biashara katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaamini tumefungua sana kwenye maeneo hayo, lakini tumerahisisha usafiri. Badala ya mtu kutoka nchi nyingine na kupitia katikati na kufika Tanzania au kufika Seychelles, sasa ana uhakika wa usafiri wa moja kwa moja. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata upande wa gharama tunakuwa tumezipunguza kwa kumwezesha msafiri kupata usafiri wa moja kwa moja Dar Seychelles, anapunguza gharama ya kifedha na pia anapunguza gharama kwa upande wa muda.
Hii ya ndege Itakuwa yenye manufaa kwa Wazanzibari, itakuwa kwenye manufaa kwa Watanzania kwa sababu tutaenda sasa kurahisisha usafiri baina ya mataifa haya mawili. Lakini pili, tutabadilisha ile dhana ya utalii na dhana ya utalii wa bahari na dhana ya utalii wa mbuga. Zetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna mbuga za kutosha, na watakapotoka hapa Seychelles kuja Zanzibar kwenda Tanzania bara kwenye maeneo ya mbuga, manake tunaenda kubadilishana utalii. Lakini pia uzinduzi huu wa ruti unafungua fursa mpya za kiuchumi, za kibiashara, lakini pia kutengeneza diplomasia yetu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.